Wafanyabiashara kutoka soko kubwa Bungoma wamejitokeza na kutengeneza timu ya mpira ili kukuza talanta kama njia ya kufanya mazoezi ili kuepuka baadhi ya magonjwa. Tazama.
Leo nimefurahi sana kwa michezo ambayo inaendelea, ambayo ni ya wafanyabiashara tu peke yake wa Chepkube, wamama wa kuuza mboka, kuuza nyanya, kuuza manguo, wameamua hawataki kubaki nyuma. Na tena baadaye ndio nimeanza kuwasikia wenyewe wakisema walikuwa wameandikiwa na madaktari kwamba wanatakana kwenda kufanya zoezi. So chenye wanafanya ni haki kweli, inatakana wafanye, sababu wanasema hiyo fitness ya kutokea kwa uwanja inafanya pia wao akili yao inakuwa sawa. Haya, wakienda nyumbani kulala, hata pia wanaweza kuwako na usingizi mzuri, hata na ndoto mzuri pia. So nimeshukuru sana wachezaji wa Chepkube tukiwa pamoja na viongozi wetu wa Chepkube na hata market master ambaye pia ni kiongozi wetu, tumetengeneza hii timu tukaifikisha kwa hii kiwango, pamoja na waziri wetu wa michezo Bwana Joshua ambaye wamefanya tukafika mahali hapa na tena, lakini mkuje karibu na sisi kama wana Chepkube, tunasema kwamba tunataka viongozi wetu wa kaunti ikiwemo gavana na viongozi wengine mtengeneze timu ya wafanyibiashara peke yao masoko. Hatutaki mchanganye sijui ati watu wapi na wapi, hapana. Tunataka tu mtengeneze timu na hiyo timu ikuwe ya wafanyibiashara wa soko. Tukutane siku moja mahali gavana akiwa pale, tukuwe na timu kutoka Kamukuywa, tukuwe na timu kutoka Mount Elgon, tukuwe na timu kutoka wapi, na zote tunapika hiyo mpira kwa ajili ya wafanyabiashara. Tutafurahia sana na nafikiri hapo ndio mtakuwa mmetufikia sisi. Bure huwa tunawaona mkitembea kando kando tu, huwa hamtujali sana.
Mimi nimefurahia siku ya leo kwa sababu wamama wengi Chepkube, wengi hata wana pressure, wana ugonjwa wa sukari. Tumeonelea at least waanze kucheza ball, watu wafukuze pressure.
So tunaomba serikali watuushike mikono, washike hao mama watusupport kwa uwezo wenye wako nayo, na tutafika mbali. Hao mama wamejikakamua, watafika mbali. Wanaomba kwamba watakwama hapa ambayo inasema Chepkube Stars. Naomba kwa viongozi wenye wamekuja wametusupport, wametuinua, na tunasema Mungu awabariki.
Kwa ajili ya timu ya Chepkube ndio tumeanza leo kuanza kufanya practice, lakini tunaomba gavana wote wa Bungoma, MCA, wakubwa wote wa Bungoma watu support. Hatuna uniform, hatuna viatu, hatuna socks. Timu yetu bado iko chini, lakini tukisapotiwa tutakuwa juu. Tunataka tucheze pia, si tufike mbali, tuende hata pia si tupande ndege. Kuna wamama walikuwa na miaka 70, 80, lakini walichukuliwa wakaenda South Africa kutumia ndege.